Asifiwe. Wakati Mungu anazungumza nasi, huwa anataka kulijenga kanisa, huwa anataka kuliimarisha, huwa anataka kulisaidia. Maana katika hizi nyakati za mwisho kanisa limepatwa na msukosuko, kanisa limepatwa na mambo mengi sana. Kwa hivyo kila wakati tunapokusanyika hapa ili Mungu aseme, huwa anataka kuimarisha mwili wake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anataka kuimarisha mwili wake ndani yetu. Na pale ambapo umeokoka unafanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Na kama haujaokoka, ibada hii unaruhusiwa kupatia Yesu maisha yako na akubadilishe katika jina la Yesu. Nataka kuzungumza kitu leo kuhusu in the potter's hands. That is the message of today, in the potter's hands. Na hiki kitu Mungu alikuwa anaongea na mimi wiki hii. Wakati nilikuwa nimesikia last week tukitangaziwa maombi ya wiki ijayo, mimi nikaona nimepata nafasi nyingine ya kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi akaweze kuyafinyanga maisha yangu upeo. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia tena maombi haya, si ya kufungua jioni, ni maombi ya dry fasting kwa siku 3. Nikaihesabu ya kwamba ni nafasi nzuri, kuna vitu Mungu anataka kupanda ndani yangu na hangeweza kupanda ndani yangu nikiwa katika shughuli nyingi. Lazima nijitenge nipate nafasi ya kuzungumza na yeye. Na kama Mungu amenipa revelation hiyo, naomba pia wewe akupatie nafasi nyingine kwa hizi siku 3 katika jina la Yesu. Usiingie katika maombi na ukatoka wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na pia juzi nilikuwa na tangazo la teens. Teens waliomba ya kwamba wakaweze kuingia maombi ya 3 days, lakini kila jioni watakuwa wanafungua. Kwa hivyo wazazi, kama ulipata hiyo ripoti, imetoka kwa watoto wenu, mkiwaruhusu ni vyema sana, kwa sababu hawa watoto wamepita zaidi ya miaka 13. Kwa hivyo anaweza kufunga, anaweza kuomba. Na kama Yesu aliwasaidia wakafunga 24 hours, hata haya atawasaidia. Hata kama hawataenda dry, lakini ikifika jioni watakuwa na kikombe cha maji. Bwana Yesu asifiwe. In the potter's hands. Jeremiah chapter 18 from verse 1 to verse 6. Na wakati tumeokoka tukafanywa wana katika ufalme wa Mungu, huwa tumeingia kwenye mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa wokovu kama haujui wokovu ni nini, haujui watu wa wokovu wanaishi vipi, lakini kwa sababu ya kuvumilia kuendelea kufundishwa, Mungu anapata nafasi ya kukusaidia kukaa kwa mikono yake. Yeye ambaye amesema ya kwamba tunapookoka tunapewa Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu huwa anatufundisha kuomba, huwa anatufundisha wokovu, huwa anatufundisha kukataa dhambi. Ni ngumu sana mwili wako kukataa dhambi, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kukwambia kwamba achana na hii, chukua hii, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika maombi unaweza sema ya kwamba sasa mimi nimeokoka, itakuwaje na sijui kuomba hata dakika 10? Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. The process of divine shaping. Na Mungu akaongea na Yeremia mambo mazito sana. And God sent Jeremiah to observe the potter's work. It was never easy. Jeremiah alihitaji kuwa na moyo wa obedience. Bwana Yesu asifiwe. And he was obedient. And every believer is a work in progress in the hands of God. We are all work in progress in the hands of God. None of us is a complete. None of us is complete. We are all in the potter's hands. We are all in the process of making. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu inatusaidia. Hata mimi nikisimama hapa nimekubariki, I am still in the process of making.
Na neno la Mungu hili halikuhudumii wewe peke yake, lakini hata mimi nikiwa hapa linanihudumia. The other time I was telling you that the word of God is like a sword. Ni upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo mhubiri, wakati huu upanga unakata hivi, ukirudi unarudi kwa mhubiri. Kwa hivyo sote tunasaidiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunasaidiwa na neno. And daily we are being shaped by the potter. Because we are the clay and God is the potter himself. Bwana Yesu asifiwe. And God told Jeremiah to go to the potter's house. To go to the potter's house. He wanted to reveal some spiritual truth. Kuna vitu Mungu akitaka kuzungumza na wewe mpaka uyaondokee mazingira fulani na ukae kwa mazingira fulani, ndiposa Mungu azungumze na maisha yako. Mahali Yeremia alikuwa, kuna vitu hangeelewa. Some spiritual truth hangeweza kuzielewa. Ikabidi Mungu amwambie go and observe. Enda kwa nyumba ya mfinyanzi. Kuna kitu nataka kukufundisha. Kama vile Mungu ametuambia ingieni maombi ya siku 3 dry, kuna kitu nataka kuwafunulia, kuna mambo nataka kuzungumza, kuna kiwango nataka kukupeleka, lakini gharama yake ingia kwa maombi ya siku 3. Na najua kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema na kanisa lake. And Jeremiah watched the potter's form, the remaking, the process of the clay, the process of the jars. Na pale ambapo chombo hakingekaa vile Jeremiah anataka, he was very patient to look at the potter, vile ambavyo anafanya, na akiona akijakaa vizuri anakitengeneza tena, kinakuwa chombo kingine, ili mradi tu Mungu anataka kumrevealia some spiritual truth. Kuna vitu vya Mungu hautavipata kirahisi mpaka ukuwe observant. Hautajua unaofanya kazi na wao ni maagent wa devil worshipper until in the spirit will you be an observant saint. Na Jeremiah hakuwa anajua, but God revealed some spiritual truth, some powerful truth to Jeremiah. Go unto the potter's house. I want to reveal something to you. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwa hii historia yote ukisoma kuanzia verse 7 na kuendelea, God was speaking to the people of Judah and Jerusalem. Kila wakati wangeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma, akawa anamwambia Jeremiah, je, mimi siwezi kuwaokoa hawa watu wakijirudia, wakinirudia mimi Mungu, waache njia zao mbaya, waache uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom of God. Na Jeremiah akiwa pale akawa anaangalia vile mfinyanzi anaendelea kutengeneza vile vyombo. Just as the clay cannot help itself in the potter's hands. And when the pot breaks, it is useless. But because the clay is still in the potter's hands, anaweza kuitengeneza tena kikawa chungu cha maana. Vyungu ambavyo tunavitumia pale nyumbani ni kwa sababu vilipitia kwa mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia sisi lazima tumruhusu huyu mfinyanzi ambaye ni Mungu aweze kuyatengeneza maisha yetu. Na ndio ujumbe ambao nimekuja kukuambia katika ibada hii ya leo. Ruhusu ukue udongo, usiwe stiff kwenye mikono ya mfinyanzi, kuwa flexible kwenye mikono yake ili akutengeneze vile anataka. Some of us, we are in the but we are very stiff. Ni wagumu hata kuyaelewa mapenzi ya Mungu. We are not flexible. Mungu anataka kuzungumza nasi, lakini hatuko aligned unto the will of God. Unataka msaada wa Mungu na unataka kumshauri Mungu. Najaribu kumwambia Mungu, we Mungu uelewi, hivi ndo nataka. Na anajaribu kukwambia sawa, follow your way, we shall meet at the far end. You cannot negotiate with God. We are always flexible in the hands of our potter, as the clay is. Bwana Yesu asifiwe. How the potter desires us to be is how he will make us to be. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mfinyanzi anafika wakati anavunjika moyo, anakata tamaa. Na nafikiri napata picha kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna wakati mfinyanzi anajaribu kutengeneza chungu the whole day, but he doesn't become weary. The potter is still patient on the clay, kwa sababu I'm the one who is controlling you. I'll be patient for the clay. Bwana Yesu asifiwe. There's a time life feels paining. Maisha haikai vile unataka. But because we are still on the potter's wheel, he knows how to drive the steering. Bwana Yesu asifiwe. We may not understand what is happening in our lives, but as so long as God is there, he knows our future. Hata kama kuna vitu unapitia katika maisha yako, unasikia vimekukatisha tamaa, vimekufikisha mwisho. Ukifika mwisho, malizia na Mungu. Ukifika mwisho, malizia na Mungu. Mwambie Bwana, kwa sababu uko pamoja nami, kwa sababu haujaniachilia, nimebaki na wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa katikati ya kundi ambalo halikufai, lakini ukajiweka hapo. Mungu atafanya juu chini mpaka kuondoe hapo. Mungu atatumia mitihani, Mungu atatumia majaribu, atatumia vitu vingi, atatumia hata kukuongelesha, ili mradi tu akutoe hapo. Uposition yourself to where divine transformation can happen. Always the potter knows what he's doing. And the potter is very patient. Na ndio maana utaenda na Mungu, utafika mahali utamwacha, lakini atabaki pale na kusubiri. Anakuambia piga round, piga round, utarudi tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unarudi tena pale kwa mikono ya mfinyanzi, huyu Mungu wetu ni wa rehema, anakupokea. Na ndio maana Mungu anawaambia hawa watu wa Yuda, anajaribu kumwambia Yeremia, je, mimi Mungu siwezi kuwaponya hawa? Siwezi kuwaokoa hawa? Kama vile Yeremia umeenda ukaona, na nafikiri niliwaambia kwamba Mungu hufanya kazi na mwanadamu. I'm very much sure Mungu akituma Jeremia, go to the potter's house, the same way alimwambia kuja unipe ripoti, ni nini umeona kwa nyumba ya mfinyanzi? Akamwambia, Mungu, nimeona mfinyanzi akifinyanga chombo, na pale chombo kingeharibika kwa mikono yake angekitengeneza tena kikawe chombo kingine tofauti. Akamwambia hivyo hivyo ndio nyinyi pia muko kwenye mikono yangu, nina uwezo wa kuwatengeneza.
Wewe ambao unasema sasa sijui nitafunga vipi na maombi ya mfungo ndio haya. Yesu ana uwezo wa kuumba maombi ndani yako. We are still in the potter's hands. Ni wewe mwenyewe ujiposition kwa nafasi ya maombi. We learn how to pray by praying. We don't learn how to pray by seeing others doing it, but how we are doing it. Wewe sema sasa Mungu nifundishe maombi, na haujafunga. Kama unataka Mungu akufundishe mfungo, maana mfungo hauna bingwa. Hata wale wamezoea kufunga kuna wakati huwa wanalemewa, kwa sababu maombi ya kufunga ni mapambano ya kiroho, na lazima ukuwe na silaha ndio upambane kwenye anga. Na ndio maana wakati mwingine unaingia kwa maombi unashindwa, silaha zako ziko na hitilafu. Lakini kwa ibada ya leo, kubali kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi, akufundishe maombi, akutengeneze chombo, hakitashindwa kuomba, hakitashindwa kufunga. Haleluya! Geukia jirani mwambie position yourself. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kabisa uko na shida ya kufunga na kuomba, lakini unasema acha nipike mayai tu, hata kama skuli nitakula baadaye, ninuse nuse tu. Mayai yanapikwa yananuswa nuswa, wacha niaweke, haya ni ya kufungua jioni. Mayai ya kufungua jioni yanapikwa saa 7, utafungua wewe. Be flexible in the potter's hands. Bwana Yesu asifiwe. Hai, kwa sababu tuko maombi, hata naona siwezi kufunga kabisa, lakini wacha nipeleke my colleagues lunch. Na ukiwapeleka lunch unasema unaenda paka hapo kwa sufuria la pilau, na unajua unyonge wako. Pilau waekee hawa, wewe ukuli leo waekee hawa, unusenuse pilau ndo uende. Kinusa mara mbili mara tatu umewekewa sahani. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, be where God wants you to be. Kama hali Mungu anataka ukae, wacha kujichanganya. Kaa hapo Mungu amekuweka. Naongea na yule ambaye anatuwatch online. Kaa kwa hiyo kanisa ambayo Mungu amekuweka. Hapo ndo kuna baraka yako, hapo ndo kuna neema yako, hapo ndo kuna uwezo wa maisha yako. The clay must not be on the wheel for the potter to shape it. It must be on the wheel for the potter to shape it. Na ndio maana ule udongo uko pale kwa kile chombo ndio unafinyangwa. Huu udongo mwingine umekaa hapa, hauna nafasi yake bado. Bado anaendelea mfinyanzi na hiki chombo. If it's off the wheel, it cannot be molded. We must be in the right position of God to help us. Huwezi kusema unataka kukaa maisha ya matakatifu na kumwogopa Mungu na company yako. You are what your company is. You are what you associate yourself with. Wasichana, kama marafiki zako ni wale wa upande mwingine na mavazi hata heshima hayana. Na nikisema mavazi simaanishi uvae nguo ndefu kama za Pastor Agnes. This is my lifestyle and I'm happy with it. Lakini ukivaa hiyo fupi, hakikisha inafaa machoni pa Mungu. Ikiwa Mungu hawezi kupendezwa na mavazi yako, hata wengine wanakuazika, ni vile hawawezi kukuambia. Position yourself where God wants you to be. Nitashangaa nikiona praise and worship wanamtumikia Mungu na maziwa yote yako nje, mapaja yote yako nje, na wewe ndo wa kwanza wa kuabudiwa, na nyuma kuna keyboardist. Wanachanganyikiwa tu. Saa ingine apostle watu wanachanganyikiwa, unamwambia usibadilishe hiyo, ni kuchanganyikiwa saa ingine. Kaa kwenye mikono ya mfinyanzi akufundishe mavazi ya sawa.
Hatuvai vizuri kanisani peke yake, hatuvai vizuri kazini peke yake, hata tukikutana na wewe mtaani huwezi kuangalia chini, maana uko sawa. Hatuna wokovu wa Sunday, hatuna wokovu wa Monday, hatuna wokovu wa Tuesday, Wednesday, Thursday. Wiki nzima tumeokoka. Monday Bwana asifiwe, Tuesday Bwana asifiwe, Wednesday hallelujah, Thursday hallelujah, Friday Bwana asifiwe, Saturday Bwana asifiwe, Sunday tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. With disciplined attires. Kama unaweza kusimama na tuone mpaka Nairobi, you have a problem. Roho Mtakatifu anafaa awe mwingi ndani yako akusaidie. Na Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Kuna mavazi utayavaa na atakwambia itoa. Ni kichwa ngumu, mtu anaambiaga we Roho Mtakatifu leo niachie. Praise and worship. Bwana wasaidie. Bwana wasaidie hawa ndugu wote tuwaone huko mbinguni huko. Nataka nikifika huko nione Joffrey. Nataka nione Amo. Nataka nione Brandon. Nataka nione Jack. Hiyo siku anaambiwa tu wewe leo ukai kwa kamera. Enda usimame pale. We kazi yako ni kuinua mikono na kuabudu, na ni sisi tutawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mbona nimesema hiyo, but najua nimesaidia mtu. And sometimes God has called us to the places of ministry. Maybe Mungu wakati mwingine ametuita kwa sababu ya maandalizi fulani katika huduma zetu. Na when God discovers that you are in the wrong place, anafaitia nafasi yake ndani yako. And when we read about Jonah, the Bible says Jonah tried to run out of God's plan. Instead of going to Nineveh, Jonah went to Tarshish. Na Mungu ni patient sana. Nilikuwa nasoma kuhusu Jonah na nikafikiria Mungu vile aliangamiza kiburi cha Farao. Yaani Farao na majeshi yake wamejipanga, wanawafuata Waisraeli. Na Mungu anasema siwezi kufunga njia saizi, I know my timing. Mungu anajua time yake ya kukutetea, anajua time yake ya kukukomboa. Yesu anajua time yake ya kukutoa kwa madeni. He knows his timings. Na Jonah, na tukirudi hapo Exodus, Biblia inasema kwamba wale majeshi wa Farao wakaamrishwa, wakaambiwa wafuatieni hawa. Na wakati wanaelekea kumaliza wakiwa na Musa, wakahakikisha wametoka kabisa, na wakaanza kuangalia vile Wamisri wanawafuata. Wakaona jamani hawa, yani Mungu utatuachilia, umesema utalitimiza agano lako na baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yesu kweli utatuachilia. Na Mungu hakuwaachilia. Kumbe maadui zetu huwa wanafanyiwa timing. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akahakikisha wameingia, wamefika katikati ya bahari. Hey. He knows how to unlock and to lock. He's the only God that has the master plan ya vile anafanya kazi. Na ndio maana nimekwambia hauwezi kumsaidia. Yeremia alikuwa pale kwa mfinyanzi, lakini hakuwa na uwezo wa kumsaidia, maana mfinyanzi ndo anajua kwa akili yake natengeneza chombo gani. Yeye alikuwa anaona tu kinaharibiwa na kinatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaifunga ile bahari. Aliiwekea mlango na baadaye Mungu akaifunga mwenyewe. Na alipoifunga wale majeshi ya Farao Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui. Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu, wakazama na wakapotea. Mazishi ya majeshi ya Farao ni Mungu mwenyewe aliyafanya, tena ndani ya maji. Kumbe ndio maana Amerika walipata huo ufunuo hapo apostle, walipokuwa wamemzika yule gaidi katikati ya bahari. They read it and copied it from Exodus, because some of the Americans ni pure Israelites. Kwa hivyo Waisraeli wanajua kikwao, wanajua vile Mungu alifanya, na wakamwambia president wa nyakati hizo, wacha tukuonyeshe kikwetu, huyu gaidi tunamzika katikati ya bahari. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema. Hey! Obedient position you for divine shaping. Stay where God wants you to be. Even when the condition is uncomfortable. Kaa hapo. Kaa hapo kwa praise and worship, hata kama kuko uncomfortable. Kaa hapo kwa intercessory, hata kama hali haziridhishi. Kaa hapo, maana kuna kitu Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anamwambia Yeremia, ni kwa sababu the people of Judah with their wicked ways could not understand God. Na Mungu akaona, even when I take Jeremiah to these people without revealing some spiritual truth, maybe these people could not understand him too. Lakini Mungu anamwambia Jeremiah, told those people that if they turn to me and repent, I will forgive them because they are still in my hands. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, we are in God's hands. We are still in the molding table. Bado tuko hapo, hatujatupwa na wala hatuwezi kutupwa, maana udongo wowote, kama udongo wenyewe ni mchanga. Sasa mfinyanzi atasemaje acha ni utupe, maana umeshika mchanga, mchanga wenyewe ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Udongo umekubalika kwa mikono ya mfinyanzi, vile ulivyo mfinyanzi anajua vile ataufanya. And that's why Paul is telling Timothy, I think in 2 Timothy, ya kwamba jitahidi uwe umekubalika machoni pa Mungu, mteule ama mtakatifu ambaye hana madoa. Bwana Yesu asifiwe. In the potter's hands we are safe. We are safe. And Jeremiah saw that the clay was mud and the clay was fraud. But he noticed this.
He didn't throw the clay away because he was still in the process of making. Mungu hawezi kukuachilia maadui wakakuangamiza kwa sababu bado uko kwenye process yake ya kutengenezwa. Na ndio maana ukiangalia Daudi in the book of Psalms, Daudi anasema ya kwamba usiruhusu maadui zangu wakafurahi kwa kushindwa kwangu. Wewe Mungu mfinyanzi wangu usiruhusu. Na hata kama Daudi alikuwa na mapungufu yake, lakini Mungu hakuweza kumtupa Daudi. Bado Daudi angetubu, Mungu angemrudia. Maana asili ya Mungu na mwanadamu tunaishi kwa maintenance ya toba. Toba peke yake. And the potter aliendelea kutengeneza udongo baada ya mwingine, Yeremia akisoma vitu fulani. Na hata sisi wakati mwingine, even in our broken places, God is still our potter. Even in our discomfort season, God is still our potter. Even in our shame, God is still our potter. Hata kama umetokwa na mimba mbili, lakini nataka nikwambie bado Yesu anaweza kukuumbia mtoto. Afadhali aliumbwa akatoka, kuna mwingine hajawahi beba kabisa. Kwa hivyo kuwa na imani ya kwamba anaweza kukuumbia mwingine akatulia, akafikisha miezi 9 na akazaliwa, kwa sababu Mungu peke yake ndio ako na formula ya kuumba mtoto kwa tumbo la mwanadamu. Na ndio maana wanasayansi wametafuta njia zao nyingine za kuweka mtoto, za kuweka inaitwa, nimesahau jina yake hapa, the process. Mbegu za mwanaume zinachukuliwa na zinawekwa kwenye njia yako ya uzazi kama hauwezi kuconceive. Bwana Yesu asifiwe. According to your gynae's report. Lakini wameshindwa kutafuta mbegu za mwanaume mahali pengine. Lazima mwanaume akae in the act ya kukaa na mwanamke, ndio zile mbegu zikichukuliwa ziwekwe kwa huyu mwanamke. Hiyo akili imewashinda. Ni Mungu peke yake. Hata wakatengeneza vyote, akili ya kuweka roho ni Mungu peke yake. Anajua formula ya kutengeneza roho. Kuna wakati mwingine I was talking to one of my sons, Frank Mwakitakula, na nikawa ninamwambia hii formula yako unaitunza vipi? Akanambia, Pastor, I am protecting my formula ya kutengeneza products zangu, kwa sababu mtu mwingine akipata formula kampuni yangu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kupata formula za kutengeneza detergents, lakini hawawezi kupata formula ya kutengeneza moyo. Moyo wa mwanadamu ni Mungu peke yake anaweza utengeneza. Hata wakawa na akili za juu sana, bado neno la Mungu linabaki likisema, akili zangu hazichunguziki, mawazo yangu yako juu sana. Ndio maana hauwezi kumwelewa Mungu. Atakuweka katika kulia, lakini bado atakuokoa. Atakuingiza kwa aibu na bado atakutoa kwa aibu. Natangaza ibada ya leo, Yesu atoe watu kwa aibu, Yesu atoe watu kwa madeni. Utolewe kwa kuombaomba, utolewe kwa aibu. Sema ndio, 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 ndio. Yeye ndo ana formula ya kukutoa kwa mikono ya adui. Geukia jirani mwambie cooperate with God. Mwambie utaumia. Mgeukie mwambie utaumia. Cooperate with God. Mungu hajalishwi na makovu yako. Hajalishwi. Anajalishwa na moyo wa mwanadamu uliovunjika na uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Anajalishwa na moyo uliovunjika na uliopondeka. Na sometimes God breaks us so that he can make something better in us.
Even in brokenness, it is still the process of the potter. Haimaanishi ukiingia katika madeni sasa Mungu hayuko kwenye kiti cha enzi. Bado Mungu ako kwenye kiti cha enzi. Sisi ndo tunahesabu na tunasema nimeteseka miaka 10, lakini miaka 10 kwa Mungu ni kama dakika 2. Anaona bado hajafika hata 60 minutes. 60 minutes za Mungu ni 60 times 10 years. Wapendwa, wapendwa, nimemtafuta Mungu. Wapendwa, nimemtafuta Mungu. Nimemtafuta Mungu wapendwa. Hata saizi wapendwa ni miaka 25. Wapendwa, sijaimuona Mungu. Mungu anasema, malaika, hizo ni how many seconds? 25 seconds. Sawa, bado anapiga piga huyu. Akomae, komae hapo. Mgeukie tena mwambie cooperate with God. Mwambie utaumia. Utaumia na huyu mtu. Huyu mtu hapangwingwi. Hapangiwagi kazi. Huyu mtu huwezi kumwambia mimi Mungu, hata kama nimepokea unabii kwa mtumishi wako ya kwamba nitakuwa mhubiri, hiyo Mungu sijakubali. Nilikubali mbele za watu, lakini Baba niko hapa na wewe. Mungu, hiyo mambo hapana. Mungu ulisema eti mimi nitakuwa sijui nini. Bwana mimi hiyo mambo hapana. Mungu anasema kwanza kuna mahali nafaa kupeleka neema, kuna kesha mahali. Msikizeni huyo malaika anasema nini. Mimi sitaki kupeanwa kwa malaika. Nataka huyu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anaweza kukuzungumzia ili mradi tu anataka ukae kwenye mpango wake. Na Mungu akiona bado Mungu ana uwezo wa kukusaidia mpaka ukae kwenye mpango wake. Na ndio maana unaingia kwa madeni, lakini anakutoa kwa madeni. Unapatana na mtu anakuambia shika hii pesa, inatoshea yale madeni alikuwa anakupresa. Wakati mwingine Mungu anaingia hata kwa caretaker, na caretaker anakuambia we chelewa chelewa, hakuna shida, nitakupatia kama wiki 2 hivi utakuwa umepata. Wiki ya kwanza Mungu anakufungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe. And when we read in the Bible, in the book of Hebrews chapter 12 verse 6 and 8, it reminds us that the Lord disciplined those he loved. Ingekuwa mfinyanzi hapendi kutengeneza kile chombo, ule udongo wakati chombo kiliharibika angeutupa, lakini hawezi kuutupa, alikuwa anauchukua tena na inamgharimu moyo wa kungoja. Huyo mume umeishi naye miaka karibia 15 ukimsubiri, nataka nikwambia kwamba endelea kumsubiri, maana katika maombi yako the potter is working on your husband. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ni kijana umekataliwa na mchumba, usiseme unaenda kujinyonga, usiseme ya kwamba utajiua. Wacha Mungu kwenye mikono yake akufinyangie mtu wa sawa ambaye mtaanza naye safari ya uchumba mpaka mkamilishe naye safari ya uchumba. Si kwamba sasa umeachwa na ndugu, sasa unajiachilia. Yeyote akija, you go to an extent, unataka mtu. Know your values. Kuna mambo ya yoyote hapa. Hai, mimi hata nikipata yoyote, hata mbaba sawa. Mbaba aende kwa mama. Wewe upewe aina yako, mbaba apewe aina yake. Lakini itakutegemea umesimama vipi. Don't be a weak vessel. Hata udongo kwa mikono ya mfinyanzi haukuwa weak, ulikuwa stiff. Na ndio maana wakati mwingine anauweka kando, anauloweka, alafu anaurudi anautengeneza. My girls, don't be a weak vessel. My boys, don't be a weak.
Disciplines us and shape our character so that he can make a vessel of honor in us. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana amesema kwenye neno lake ya kwamba kwa nyumba yangu kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya heshima, na kuna vyombo havina heshima, na kuna vyombo vya mbao, vyombo vya kila aina. Lakini hata kama ni cha mbao, kikijitakasa kitafaa kwa kazi njema. Kwa hivyo tatizo iko hapa kwa toba. Ukiishi kwenye toba, haijalishi wewe ni chombo cha aina gani, Yesu atakutengeneza mwenyewe mpaka utosee kwenye laini. Na unaona fundi akijenga nyumba kama hii, wakati anaweka tofali na tofali likose kuteshea, anachukua kabiro anapima. Akipima anaona halijatoshea, anachukua nyundo anagonga. Lakini sisi mara nyingi wakati Mungu amechukua nyundo kutugonga, hatutaki kugongwa, tunakimbia. Ushawaiona tofali limemea miguu linakimbia fundi, linaita fundi wa mkono, nirudishe, fundi wa mkono kuja. Ushawaiona? Hata mafundi wote si watakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mafundi wote si watakimbia. Ukiwa kwa praise and worship na it happen umerekebishwa, it happen umesaidiwa, kubali kuvunjika. It is for your own benefit. Ukiwa hapa kanisani na uambiwe ya kwamba dada, sikukuona kwa maombi, mimi sikufunga siku zote, zile zingine funga ili ukae kwenye laini ya Mungu. Wapendwa, baraka za Mungu ni kwa wale wanaotii na kulifuata neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. The Bible says, if anyone is in Christ, is a new creation. So long as you are in the potter's hands, you are a new creation. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatuwezi kutembea na viburi. Ephesians says we are not boasting. Hatutembei na mioyo ya kiburi, hatutembei na mioyo ya mijivuno, kwa sababu chochote ambacho kimefanyika ndani yetu ni matokeo ya neema ya msalaba. We are product of grace. Na hata wengine product of many grace, in a way that hata huwezi elewa you are product of which grace, kwa sababu nyingi zimekusaidia na zikakupa kudhibitika. Naongea na kanisa leo, tukubali kukaa kwenye mikono yake ili akaweze kutufinyanga. Na ndio maana ukifungua biashara usifungue kwa akili, iweke kwa mikono ya Mungu. Ana uwezo wa kukupatia the right direction. Niliwaambia siku nyingine hapa, kuna vita hauwezi kupigana nayo kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita huwezi kupigana nayo kwa ndoa yako mpaka you arise as a Deborah. Wamama, wewe unataka kiongea umerusha yako kadhaa. Akilemewa na mdomo unakula ngumi. Manake hawezi kubali kushindwa. Oh pastor, hata unaona nimefura kichwa, pastor nimefura. Oh pastor, unaona hii side moja siwezi ona pastor, hata sikuoni na kuona na jicho moja. Unauliza ndugu, vipi huyu? Mbona jicho moja ndio inaona? Ah, pastor alikuwa na mdomo nikaona sasa amenishinda, wacha nijitetee, self defense. Kuna vita si yako. Geukia mama hapo, mwambie kuna vita si yako. Mwambie kuna vita ni hapa. Hapa. Wamama hawataki hapa ni kukula Monday. Hata hakuna siku huyu ndugu amekuona leo hujaosha vyombo. Kila siku Akiamka asubuhi, hata ndugu watu wameng'ang'ana na mfungo. Dada ndo huyo, ukunywe chai leo? Anaambia mimi sikunywi. Ai, mimi nimekunywa hata nimechukua mandazi. Dada anakula asubuhi, dada anakula lunch, dada anakula jioni, na kesho yake ni maombi ya kanisani. Dada bado anakula, kwanza amepanga leo napika chapo. Na kwa sababu nimezipika mwenyewe, nakula vile nataka. Mungu anaona, ai, hapa silaha zimekaa sana hapa, hazifanyi kazi. Mungu anasema haya, acha niruhusu milango mingine ifunguke. Madeni, madeni anafunguliwa, madeni mbio. Maana amekutafuta muda mrefu. Madeni ndio huyo ameingia na kusuka suka pale. Mpaka unasema mimi hata sijui nitafanya nini jamani wapendwa. Mpaka mwisho unasema ama nifunge. Hapo ndo Mungu alikuwa anataka ufike. Ukiingia kwa maombi, mlango wa madeni umeufunga mwenyewe. Ukikaa tena hauombi, Mungu anasema hapana. Mi watu wa design hii, Mlango mwingine ufunguliwe huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when you cooperate in the potter's hands, unakuwa chombo cha baraka. Maneno yako yanajaa neema. Ndugu anakuja na ukali, unampatia tu jina moja. Naambia sasa, mume wangu, nisamehe. Samehe tu, nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndo anaweza kubadilisha huyo mume uliye naye. Google haiwezi. ChatGPT haitunzi ndoa. Google haitunzi ndoa. Magoti ndo yanatunza ndoa. When mtu ako kwa simu, when a man is hungry, what are you supposed to do? You are waiting for answers. Geukia jirani mwambie Google marriages. I want someone to marry me. Whom can I marry? When a man frowns in the house, as a wife, what are you supposed to do? You are waiting an answer from ChatGPT. Geukia jirani yako mwambie amka, amka. Mwambie amka, mwambie wamama waliamka kitambo. Wanakufia kwa magoti. Wamama waliamka kitambo, tunafaidi neema huko. Ukija ukikutana na neno lingine, neema imejaa. Unasikia moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watoto pia wanaweza kukupitishia frustrations. And let me tell you teens, wazazi wa teens, nowadays tunachapa tukirudisha ndani, hatuchapi tukisukuma nje. You will lose that teenager. And you might lose that boy or that girl because of your carelessness. Learn to listen to the teens. They have emotions. Wengine wao hata hajui nini kinaendelea kwa mwili wake, anajionaona tu. Unamuuliza, ni nini huo kinakufanya unakasirika? I don't know, Pastor Agnes. Nasikia tu kuboeka. Sasa mtu mwenyewe hajielewi. Na wewe unaenda hapo na makofi. Siku hizi tunachapa tukirudisha, hatuchapi tukisukuma. Jifanye kuwa rafiki na teenager wako. Hao watoto wanaweza kukuambia vitu ukashangaa. Some of them, they suffer emotionally. Emotionally. Wakati mwingine niliuliza teenager mwingine mahali, kwa nini haufungi? Dad na mama wenyewe hawafungi. Hey, hawajawahi funga. Mimi sijawahi waona wakifunga. Ukipeleka teenagers kwa mentorship classes, cooperate with the mentor, cooperate with your teenage, cooperate With God. Bwana Yesu asifiwe. Zile enzi za kuambia watoto wetu nitakushika nikuchape nikukatekate kama mboga. Ni zile enzi za kitambo za uoga. Zile za kitambo zenye sisi tulilelewa. Mpaka ukisimamishwa unaongea ukiwa mbali, unaangalia mama anaweza tokea mahali popote, unaongea. Na hiyo discipline ilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. This generation is different. And for you to cope with this generation, you have to cooperate with your child. Am I talking to parents? Cooperate with your child. Jua emotional zake. Meet their emotions. Meet their expectations. Guide them in a godly way. They will be your best friend. Most of the teens si best friend wa wazazi kwa sababu ya ukali. Nimesema ukali wa siku hizi tunatoa ukali tukirudisha ndani. Hatutoi ukali tukisukuma, utampoteza. Na ndio hii age anasema, oh, sasa wacha nifanye vile nataka. Hii age si ile ya kuambiwa usiniletee mimba hapa, italeta. This is a different era. Ni wakati wa kusimama na kuombea watoto wetu na kuwasaidia katika njia za Mungu. Ikiwa kuna mentorship classes mahali unazijua, peleka mtoto wako asaidike. Kuwa rafiki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. There was a case I was handling. Huyu mama, I'm sorry to say this, huyu mama mtoto wake ni kijana. Na huyu mama mtoto wake ni kijana. Na huyu mtoto kijana ako form 2. Ako form 2. Mtoto anarudi anaambia mzazi. Kumbuka God is our potter. Lakini mtoto wako amewekwa kwa mikono yako. You are the one to shape type ya mtoto unataka. Maana Mungu amekupa akili. Hawezi kukupatia mtoto akakosa kukupa akili ya kumlea. Hiyo akili ya chakula ndio akili ya ulezi kwa hapo ndani. Mtoto akanipigia simu, ni wa mbali, ni wa Kakamega. Akaniambia, Pastor Agnes, nimekutana na wewe kwa TikTok, nikachukua namba. I want you to help me. I better open up kwa mtu wa mbali kuliko ni open up kwa watu wa karibu. Na akaniambia since form 1 anasumbuliwa na vijana wenzake na anasoma a boys school. I have the messages here and even the recordings. Alafu nikwambie kwa nini naongea huu mfano. Anasumbuliwa na vijana wenzake na akaniambia, I think I am losing it. Form 2 akikwambia I think I am losing it, anamaanisha nini? Ikifika form 3 masumbuo yakiendelea, anaingia wapi? Kwa mix. I want you to help me because pastor, you are the last person. Na ni mtoto wa single mother, kijana wa pekee. Tukaomba na yeye, nikamwambia akuwe na maombi ya kujitakasa mwili wake. Na wa vijana wanamwambia yuko beautiful, hayuko kama kijana, wanamwambia ako na sura ya kisichana. Na anasema kule shuleni kwetu ndio kazi inaendelea, lakini hauwezi kuenda kusema kwa mwalimu, utauawa na wenzako. Pastor, please can you help me? Hata kama nikukuja kwa church nitakuja, bora unisaidie. Nikamwambia naweza kukusaidia hata ukiwa mbali. Tukaomba na yeye couple of days. Alafu mwisho nikamwambia, I want you now to go to your mom. Kwa sababu hauwezi ku open up kwa walimu, go to your mom. Ndio nasema wazazi, unachapa ukirudisha. Akaenda kuambia mom, mom, mimi nimekuwa nikisumbuliwa form 1 na form 2. Kuna pastor nimekuwa nikiongea na yeye, amenisaidia sana. Na nilikuwa nataka akiongea na mom, alafu apeane mom namba, mimi niongee na mom, nimwambie tumia hekima yoyote usaidie mtoto wapi? Shuleni. Hata kama opening day nenda na mtoto, mwambie mwalimu kuna kitu inaendelea. Ficha mtoto wangu usiseme, lakini kuna hii tabia inaendelea shuleni. What did the mama do?
Hiyo ndio tabia unafanya. Unavuna kile wewe unafanya. And the boy is very innocent. Akanitumia voice note akiwa analia. Mama amemfukuza. Akamwambia hawezi fundisha mtoto. Hiyo jina ingine unaijua. Hawezi fundisha mtoto wa aina hiyo. Siwezi kabisa mimi kufundisha mashoga kwa nyumba yangu. Nalipa school fees, nalipia mashoga. Na mtoto amekuja anajaribu. Sasa asipokuambia ataambia nani? Na ulimwengu umechafuka kila mahali. Hata sijui saizi ako wapi because hayuko nyumbani, amefukuzwa na mama yake. Enda utafute mahali pa kukaa na utafute mtu wa kukulipia school fees. An innocent boy. I'm just following the pastor's advice kuambia mom because hawezi kuishi akiwa threatened hivyo. The brain is still growing na maneno yana nguvu. Na nilikwambia everybody in your life is a spirit. Kwa hivyo the more anatembea na wao, maanake labda wako kwa the same class, you never know. The more anatembea na wao, kuna vitu vinaumbika, mwisho zile feelings za mwanaume mwenzake zinaanza kuumbika. Mama badala ya kuembrace mtoto, hata kumsikiliza, vile alitaja tu hiyo jina, mama akafukuza mtoto. Ananiambia hata sijui kama nitaenda form 3. I'm out of home. Alikuwa ameniandikia. Teenagers, mlisikia hiyo voice note? Teenagers, mlisikia? That topic we were doing, eh? Si niliwekea voice note. The boy was crying. I was teaching them about the same because some of them, the parents do not talk about that. Talk about that to your kid. Talk about lesbianism. Talk about homosexuality. You think they don't know? They know everything. Wanajua. Wanajua. Mwingine aliniuliza, me I don't think if there's a problem having a boyfriend. Nikamwambia there's no problem having a boyfriend. Alisema there's a problem. There's no problem having a boyfriend. Lazima umlete karibu ndio umsaidie. Ukimkemea anaenda akienda. Anaenda ku open up kwa majambazi huko. Aki open up kwa majambazi wanamwambia ukishindwa tafuta mtu. Mtoto wako form 2 anapewa advice, tafuta mtu. Because wewe mwenyewe kama mfinyanzi wa maisha ya mtoto wako umeshindwa kumfinyanga vizuri, basi ukishindwa mlete kanisani kwa mchungaji. Ukishindwa anaenda kwa wafinyanzi wengine, wanatengeneza chombo kibaya kupitia maisha yake. Na kitu kingine pia niambie wazazi, ukiletewa case mtoto wako ako na tabia zenye haziko sawa, don't defend that child. Don't defend. There's a case I was handling. Kamsichana tu, na kesi zinaenda kwa mama yake. Ah, wangu hawezi. Wangu hawezi. I know this girl ever since she was young. I know, namjua mtoto wangu, namjua. Anaambiwa na watu, huyu mtoto anatoka kwako akiwa amevaa nguo ndefu. Ndani amevaa nguo za out. Akifika huko nje ako mtu tofauti. Hata asubuhi alivaa kitenge kimefika huko chini. Matokeo, it was too late. And I was talking with the girl. What happened? Akanambia, mom used to defend me. Love ya mom imenispoilia maisha. That was the statement. Love ya mom imenispoilia maisha. Sasa kwa sababu ya uchungu anasema, I don't want to see my mom, I don't want to see her face. Nikajua tu ni pressure tu kwa sababu ya kile ambacho tayari ameshapitia. Lakini nikamsaidia na nikamwambia nipatie namba ya mzazi. Hajanipa paka na leo kwa sababu najua the heart is still bitter. Hata kama hatuwasiliani, mimi humsumbua na nikimtafuta. Because hakuna vile anaweza pata mama mwingine, ni kwa huyo tu. Hapo ndo baraka zake zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Don't defend. Mwalimu anakuambia huyu mtoto hasomi, unasema ninamjua kijana wangu mwalimu, hapo huwezi kusema kabisa. Walimu wanakaa kikao staff room wanasema, hey, mama ya fulani Nilimwongelesha kuhusu chemistry. Hata mimi pia nilimwongelesha kuhusu maths. Akakwambiaje? Akaniambia mtoto wake hata nyumbani ni good boy. And you know at home they can pretend to be holy than thou. Unamuita Joyce, yes mom. Unamuita Kamotho, yes daddy. Until you overlook. Sijui mbona nimeongea hiyo ya mentorship ya teens sana. I think ninasaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, God needs your availability. God is not looking for perfect people. The potter did not look for a perfect clay. And God is not looking for a perfect people, but he is looking for the available one. Bwana Yesu asifiwe. God is looking for the available person. You might be perfect, but not available. Unaweza kuwa na sauti nzuri kama praise and worship. Sauti nzuri, tunakutegemea kwa ibada, lakini usipopatikana, Mungu anaweza kuinua jiwe na likaanza kumsifu. Kwa sababu Mungu hatishwi na professionalism. If you are not available for God, hawezi kukutumia. Because God is not looking for the perfect people. God is looking for those people who are ready to go back to the cross. Anaangalia wale watu ambao wanataka kurudi. Daudi alifanya maovu ya aina gani? Lakini bado ukisoma in the book of Psalms chapter 51, anasema dhambi yangu i mbele yangu daima. Daudi anaomba maombi ya toba. Na mnajua kile alifanya na mke wa Uria, mpaka vile aliset Uria kwenda vitani na akaandika barua. Uria mwenyewe ndo anabeba, pelekea mkuu wa kupanga majeshi, mwambie nimempatia barua hiyo kama mfalme. Ikisomwa, anasoma barua, barua imeandikwa, huyo jamaa hakikisha umemweka mbele, mishale yote ya kwanza kwanza inaishia kwake. Uria anasema yes sir, that's the letter. Na Uria anarudi kwa line. Mkuu wa jeshi alifanyaje? Alimweka Uria mbele mbele ili tu amalize ushahidi Daudi. Kwa sababu wakati alijua ameweka mimba mke wa Uria, akamwambia Uria, hebu kimbia leo, wewe usiende vitani, rudi kwa nyumba yako. Akijua Uria akienda kwa nyumba yake atalala na mke wake, abandike aseme mimba ni yake. Uria alipoenda akasema, I am a soldier, I am not touching my wife. Wenzangu akiwa vitani, I am a soldier, I know my boundaries, I know my limits. Na akalala mpaka asubuhi. Akarudi akajua kwisha, hii kesi nimemalizana nayo. Uria amekesha huko kwa mke wake. Kuangalia angalia, anaambiwa na mke wa Uria, huyu jamaa hatakunigusa. Kaona huyu paka nimuondoe. Imagine mtu wa uovu, yani uongo inatafutiwa uongo ingine inakuwa backed up, haitoshei, inatafutiwa uongo ingine inakuwa backed up, lakini bado Mungu anasema umemuona Daudi anayefurahisha moyo wangu, anayependeza moyo wangu. Ni nini Mungu anaangalia ndani ya Daudi? Moyo wa toba. Haijalishi manyonge yako, haijalishi madhaifu yako, lakini ukiwa na moyo wa toba umehesabiwa haki kama mwingine. Watu ndo wanabaki na kumbukumbu zao. Oh, huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa, lakini Mungu haangalii kumbukumbu. The woman who was caught in the act of adultery, akaenda, watu wakampeleka. Na sijui kwa nini walimpeleka, hawakupeleka huyo jamaa, wangewashika wote kwa Yesu. Akapeleka huyo mama kwa Yesu, wakamwambia huyu mwanamke tumempata akifanya kitendo.
Na Yesu akaandika chini na akaambia watu, ambaye anajua hajawahi fanya dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Kurusha mawe. Wengine walikuwa hapo kwa hiyo group, walikuwa pia wao wametoka kwa mipango za kando, ni vile hawakushikwa. Sasa mwenzao vile alishikwa, mtu anaona, ai, jana mimi mwenyewe nilikuwa na Nyangweso, anakata kona. Mwingine anasema Kamene nilikuwa naye jana. Walitoka mmoja mmoja, mimi mwenyewe jana nilikuwa na Boss Bori. Mmoja mmoja. Yesu akabaki na mwanamke. Akamwambia, "Mama, enda usifanye dhambi tena. Umesamehewa." As simple as that. Our God is not complicated. Our God is not complicated. Bwana Yesu asifiwe. He is not a complicated God. Kubali tu ukae kwa mikono yake. Musa in the book of Exodus anamwambia, Lord, I cannot speak. Lakini mtu ambaye anasema I cannot speak, Mungu anamwaminia mataifa. Mungu haangalii kigugumizi. Geukia jirani yako mwambie Mungu haangalii madhaifu yako. Anaangalia moyo uliopondeka. Nani anaweza kusema ni mtakatifu sana mbele za Mungu pasipo toba? Nani anaweza kusema mimi ni mtakatifu, hata Yesu akija leo naenda, lakini ndani yake ana moyo wa kutosamehe, hata ndani yake amebeba watu. Ndani yake kuna mshirika asalimii. Huyu siwezi msalimia. Paka Yesu arudi. Huyu mwingine nilimsikia anasema kama ni hiyo mbingu wacha ikae. Paka nikamwambia rudia. Kama ni hiyo mbingu wacha ikae, lakini huyu nikamwambia haya, weka weapons zote za salvation hapa. Enda huko kwa dunia, kaa huko. Unawezaje kukosea mbingu heshima? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunatoka kwa mikono ya mfinyanzi. Yesu wakati mwingi anataka tukae kwenye mikono yake ili akaweze kututengeneza, lakini sisi tunatoka kwa mikono ya mfinyanzi. Ndio wanafunzi wakamwambia Yesu, tukuache wewe twende kwa nani? Na kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Wanafunzi walielewa safari ile tumetembea na Yesu, hatuwezi pata mtu kama huyu. Mtu ambaye anakutana na mambo makubwa na anasamehe watu tu. Kubali kukaa kwa mikono ya mfinyanzi. Yeye ndo anajua huduma yako ni gani. Yeye ndo anajua level yako ya maombi. The more unakaa, huwezi kujua maombi ya muda mrefu, tulifundishwa hapa na Apostle, bila kupitia process ya polepole na kukua na kukua na kukua. Maana mkiwa waaminifu kwa vidogo, Biblia inasema ya kwamba Mungu naye atakuwa mwaminifu kwa vile vikubwa. Kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa vidogo, hata vikubwa ukipewa hautakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwaminifu kwa fasting ya siku 2, kwa fasting ya siku 1, kwa fasting ya siku 3, ikaja ya 40 days, itakushinda. Lakini kwa mikono ya mfinyanzi Mungu akaweze kututengeneza upya. Nasema kwa mikono ya mfinyanzi tutengenezwe tena. Kwa mikono ya mfinyanzi tuumbiwe vitu tena. Ikiwa ni kikombe hakijakamilika, kwa mikono ya mfinyanzi kiwekwe mikono. Ikiwa ni sahani haijakamilika, kwa mikono ya mfinyanzi iwe salama. Na natangaza kwa ibada ya leo ya kwamba bado uko kwa mikono ya mfinyanzi, wala usijidharau, wala usijidunishe. Kubali kukaa hapo, anajua kukutengeneza. Usiangalie watu wanasema nini, watu watasema tu, hata usipofanya watasema, lakini mruhusu Mungu akutengeneze. Simama kwa miguu yako, ruhusu Mungu akutengeneze. Kiburi na kusumbua, ruhusu kukaa kwa mikono ya mfinyanzi. Yeye anajua kufinyanga kiburi, anajua kuondoa majivuno, anajua kuondoa moyo wa hasira. Mfinyanzi anajua kutengeneza moyo uliopondeka, moyo uliovunjika. Ni kazi ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mfinyanzi anajua.
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ah, Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Unaweza, unaweza. Inua mikono yako kwa Bwana. Unaweza. Bwana unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la Unaweza. Unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Hakuna jambo. Yesu hawezi kukubadilisha, shindwi. Hawezi kushindwa kukubadilisha. Unaweza. Bwana Yesu. Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Yesu. Yesu amenena na wewe, njoo kwa ibada, utakutana na neno libadilishe maisha yako. Kilichoharibika anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Amenena na wewe, nenda mlimani, uchukue siku kadhaa za kufunga na kuomba. Kilichoharibika nitakifinyanga tena, nitakifinyanga tena, jinsi nipendavyo mimi. Unaweza,
Unaweza.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Unaweza.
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 Hakuna jambo. Hakuna jambo.
Gumu la kumushinda.
Yesu, unaweza.
Unaweza.
Bwana Yesu.
Unaweza.
Unaweza. Unaweza.
Unaweza.
Hakuna jambo. Hakuna jambo. Hakuna jambo. Yesu, unaweza. Kwa maisha yangu Yesu, unaweza.
Unaweza.
Unaweza. Hakuna jambo
lililo
la kumshinda. Hey. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, niko hapa. Niko hapa Yesu, maisha yangu yafinyange. Mwambie Yesu afinyange kiburi ndani yako. Mwambie bado niko kwa mikono yangu, ondoa hasira. Niondolee hasira, niondolee kutokuwa mwaminifu kwa ndoa yangu. Niondolee kutokuwa mwaminifu kwa wokovu. Yesu, niko kwenye mikono yako bado. Kile unataka nifanye, kile unataka nifanye. Erapakadabasala. Yesu, niko hapa na mimi. Yesu.
Unifinyange na neno lako, unifinyange kwenye neno lako. Yesu, ninakuhitaji wewe. Bwana, ninakuhitaji wewe. Wewe Yesu, juu ya kanisa lako umenena na mioyo yetu Bwana, ya kwamba tukakae kwenye mikono yako. Wewe una uwezo wa kuturudi kama vile ulinena na wana wa Yuda ukawaambia, je, mkinirudia mimi Mungu, je, siwezi kuwabadilisha? Ukamwambia Yeremia, ambia wana wa Yuda, ambia Waisraeli, ambia Yerusalemu, wakinirudia mimi Mungu nitawaweka kwenye laini, nitawaweka kwenye mpango wangu. Wakati tunakuwa wazito kwenye uwepo wake, wakati tunakuwa wazito kwenye mikono yake, Mungu anashindwa sasa tunakaa vipi? Atatufinyanga vipi ikiwa tuko flexible mbele zake? May God make you to be flexible. Yesu, unaweza kutusaidia kama Shekinah worshipers. Tusaidie kama waimbaji, tuko kwenye mikono yako Bwana. Usituachilie adui akatumaliza. Usituachilie adui akatumaliza Yesu. Tuko kwenye mikono yako mfinyanzi. Tusaidie kama waombezi kwa kanisa lako. Tusaidie Bwana washirika wote. Tusaidie Bwana hata na wewe unayetutazama. Yesu akusaidie mahali ulipo. Unayetazama ibada hii, usitoke kwa mikono ya mfinyanzi. Hata kama haujaridhika, usitoke kwa mikono yake. Hata kama majibu yake hajakuridhisha, hata kama mpango wa Mungu haujakuridhisha, usitoke kwa mpango wa Mungu. Usitoke, usitoke. Maana ukitoka adui atakusambaratisha. Ukitoka kwa mpango wa Mungu adui atakuaibisha. Usitoke, usitoke. Omba kanisa la Bwana, omba, omba, omba. Usitoke kwenye mpango wa Bwana. Usitoke kwenye mapenzi ya Mungu.